Endelea na habari za kitaifa ambapo tunaambiwa maandalizi ya uwekaji mahema pamoja na mabanda pamoja na kuweka vifaa vya kutolea matibabu yameendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa Dar es Salaam kuelekea zoezi la upimaji wa afya bure kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam ambalo linaanza kesho na litadumu kwa siku 5.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, wakurugenzi wa manispaa, madaktari pamoja na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Grace Magembe wamekagua maandalizi hayo na kuhamasisha wananchi kujitokeza kutumia fursa hiyo.
Tuko katika viwanja vya Mnazi Mmoja tukifanya maandalizi ya mwisho kabisa kwa ajili ya zoezi letu la upimaji wa afya bure linalotegemewa kuanza kesho. Naendelea kuomba wananchi wa mkoa wote wa Dar es Salaam, njooni mpime afya zenu. Na kuomba tena, njoo upime. Hata kama unajiona wewe ni mzima, mimi ni mkuu wako wa mkoa, ninakuomba chonde chonde, njoo ucheki afya yako. Ina faida kubwa sana. Inawezekana leo ukaona ni mzima unatembea barabarani, lakini ni vyema ukacheki afya yako. Itakusaidia kuepusha baadhi ya magonjwa ama hata kuepusha kifo kingeweza kukupata kwa sababu tu ya kutokuelewa hali uliyokuwa nayo.
Katika hatua nyingine, wamiliki wa malori ambao juzi waliahidi kuunga mkono ujenzi wa ofisi 402 za walimu na vyoo, leo wameanza kazi ya kubeba mchanga katika eneo la Mvuti nje kidogo ya jiji na kukusanya katika eneo la Ukonga Magereza kwa ajili ya kufyatua matofali. Makamu mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa ofisi za walimu mkoa wa Dar es Salaam ACP Solomon Urie amesema kwa upande wa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa JWTZ, polisi pamoja na magereza wamejipanga kuanza kufyatua matofali kesho baada ya kufika saruji eneo hilo.
Kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, nawaomba tujitoe kwa ajili ya kazi nzuri ya kujenga ofisi za walimu mkoa wa Dar es Salaam. Karibuni sana.
Nilikuwa naomba wamiliki wengine wa tipa waweze kujitolea kama sisi tulivyofanya, wamiliki wa matipa Tanzania, kwamba kusudi waweze kuwasaidia walimu wetu waweze kuwa na ofisi ili tuweze kupata elimu bora ndani ya taifa letu.
Katika eneo la Mvuti la machimbo ya mchanga, kazi ya uchimbaji mchanga na kujaza katika magari inaendelea, ambapo afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam amefika eneo hilo na anaeleza.
Na tunachukua mchanga, tunatumia malori ambayo wenzetu wenye malori, kuna umoja wa wenye malori mkoa wa Dar es Salaam wamejitolea. Wao kazi yao ni kutusombea mchanga, lakini tuna wenzetu kutoka jeshi la magereza, jeshi la kujenga taifa, polisi. Vijana wale watatufanyia kazi ya ujenzi kuanzia kupiga matofali mpaka ujenzi bure.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Hamis.